Wananchi wa kata ya Ngomai, kijiji cha Ngomai katika halmashauri ya wilaya ya Kongwa wamempongeza mganga wa zahanati ya kijiji kwa kumnunulia kiwanja, huku mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule akizindua rasmi zoezi la msaragambo kujenga nyumba ya mtumishi huyo. Wananchi hao kupitia hotuba iliyosomwa na mtendaji wa kijiji Bwana Michael Mwisho wamesema wamemnunulia mganga huyo kiwanja na wanatarajia kumjengea nyumba kama shukrani kutokana na kujitoa kwake kuisaidia jamii hiyo ilivyokuwa na changamoto kwenye masuala ya huduma za afya.
Mgeni rasmi alichangia shilingi 700,000 kwa niaba ya halmashauri ya wilaya. Pia mchango wa jamii siku hiyo ulitoka shilingi 2,716,000. Hivyo jumla ya fedha yote ya mchango ni shilingi 4,016,000. Baada ya kupatikana fedha hiyo, ndipo jamii ilikubaliana inunue uwanja ili Dr. Mwakalosi akabidhiwe kuwa kiwanja chake cha kujenga nyumba yake binafsi ya kukaa. Kiwanja hiki kilinunuliwa kwa fedha shilingi 3,600,000 fedha za Kitanzania.
Baada ya zoezi la uzinduzi wa ujenzi wa nyumba ya mtumishi huyo, mkuu wa mkoa alitembelea halmashauri hiyo kwa ziara ya kikazi ya kukagua miradi ya maendeleo na kufanya mkutano wa hadhara kusikiliza kero za wananchi, ambapo pia naye ametoa ahadi yake kwa ujenzi wa nyumba hiyo.
Kwa ni watu wa pekee kwa sababu mmemkumbuka kushukuru kwa Dr. Peter kwa kazi kubwa aliyoifanya. Jipongezeni sana, nyie ni watu wa pekee sana. Nimpongeze Dr. Peter. Wengi wamesema hapa na sisi wenyewe tuna haki ya kusema kabla ya wengi. Sababu na mimi nilikuwa najiuliza hivi wapi nimeshangiliwa na wananchi wakanipongeza kiasi hiki, na mimi sijawahi hadi leo nimekuwa mkuu wa mkoa, lakini hii ya Peter hii napewa kiwanja, wanakushangia na hela za kuanzia ujenzi. Hii sijawahi kuiona, inapatikana kwa Dr. Peter peke yake na Ngomai peke yake. Na mimi nitatoa simenti mifuko 50, lakini kuna mafundi wanahitaji kulipwa. Nitatoa shilingi milioni 1 kwa ajili ya mafundi.
Mimi naitwa Rami Ramsey, hii ni Ngasa TV.
Kwa jina naitwa Peter Simon Mwakalosi. Ngomai nimekuja mwaka 2005. Kwa sasa hivi mwaka wa 19 hapa. Lakini swala la kufanya sehemu mbili hapana, mimi niko hapa zaidi Ngomai. Ile ya Kibaigwa nadhani kunapotokea matukio maalum ndo tunakwenda kwa ajili ya kusaidia. Lakini namshukuru Mungu kwamba wananchi wamenifanyia hivi. Ni jambo ambalo hata mimi moyo wangu limenigusa, lakini naamini ni kwa sababu ya hawezi kufanya hivi kama hawajaona unachokifanya. Lakini ukiona unafanya mema basi unalipwa mema. Kwa sababu wema ni akiba na ubaya ni akiba. Kwa namshukuru Mungu kwa hili sana.
Pengine wakati wanakuja kufanya hichi ambacho leo wamekifanya, walikutaarifu au ni walikusurprise?
Ndio. Mwanzoni walifanya surprise, sikuwa ninajua. Nilikuwa tunaambia bwana naomba namba ya mkurugenzi, naomba namba ya DMO, lakini sikuwa nafahamu kama anafanya. Baadaye ndo akaja akaniambia bwana tunataka tufanye tamasha kwa ajili yako. Nikamwambia okay fine, namshukuru Mungu kama mmeona hivyo inafaa sawa.
Lakini mheshimiwa diwani na mwenyekiti wetu hapa wa kijiji amesema watu walikuwa wanaenda kwa waganga wakiwa wanatafuta wachawi ni nani, kwa sababu hawaamini hospitali kama ni mahali sahihi. Lakini baada ya Dr. Peter kuwepo na kuwaelimisha na kuwapa huduma nzuri, na mtu akajua kweli hawa ni wataalamu, wakipewa huduma wanapona, kama ni kifo cha binadamu hakitokei, basi watu sasa wanaenda hospitali badala ya kwenda kwa waganga. Hiyo ni hatua kubwa sana ya maendeleo. Na mimi naamini hata wakina mama sasa hivi wanajifungulia wote hospitali. Na hii ndio dhamira ya serikali na ndio dhamira ya Mheshimiwa Rais. Anatamani usalama wa mama na watoto, ndio maana wanaitwa madaktari. Sasa kwa mkoa wa Dodoma, asilimia wanawake wanaojifungulia hospitalini au vituo rasmi vya afya ni asilimia 92. Tunatafuta asilimia 8 wako wapi? Lakini hawa hawajakutana na Dr. Peter. Wangekutana naye lazima wote wangeenda hospitali. Nimekutana na mama.
Mmoja tukitoka pale ana furaha, namwambia unakuja mkutanoni, akisema mimi siji. Yaani nampenda Dr. Peter, niko na mgonjwa pale hospitali anangoja kujifungua, lakini sina wasiwasi. Kwa hiyo huyu ni mtumishi wa kuigwa. Najua tunatoa zawadi kwa wafanyakazi bora kwa vigezo vyetu, lakini leo wananchi wametuthibitishia kwa vigezo wanavyoviona wao, na hawa ndio wana uthibitisho halisi wa mtu anayefanya kazi vizuri. Leo tumemuona kupitia kwenu. Kwa hiyo nimefurahishwa sana na upendo huu mliouonyesha kwa daktari. Nimefurahishwa sana na kazi nzuri anayofanya daktari mwenyewe kama mfano wa kuigwa, na mmempa masharti pale daktari wa mkoa kuwa Dr. Peter asitoke hapa. Sasa hiyo kazi nitamwachia daktari. Huyu ndio daktari wa mkoa huyu. Ukiona amehama mtafute yuko wapi huyu. Huyu ndio ametakiwa kusikia maneno ambayo mmeyasema. Lakini nafahamu tulipokuwa pale tunaweka utepe kuashiria uzinduzi wa ujenzi ule ambao leo umeanza kuchimbwa msingi, na sasa muone Dr. Peter alivyo. Maana mimi ananiambia mkurugenzi, yani kuna wananchi wanampongeza daktari. Nikamwambia daktari amefanya kitu gani cha ajabu? Ni wa hospitali? Hapana. Ni wa wilaya? Hapana. Ni wa kituo cha afya? Ah, ni wa zahanati. Ah, huyu daktari kafanyaje? Mbona hata wa hospitali sijasikiaga wamepongeza. Kasema huko lazima tuende na sisi tukawasikia wananchi kitu gani kimetokea. Kwa hiyo hata kuja hapa, pamoja na kuwa ningekuja, huenda nisingekuja leo, labda ningekuja mwaka kesho, lakini kwa sababu ya kuja kushuhudia haya ya Dr. Peter nimekuja leo badala ya kesho. Tulipokuwa tunaashiria uzinduzi pale tukikata utepe, nikaambiwa gharama ya kiwanja kile, na tumeenda pale sisi wenyewe tumeweka alama ya kuchimba kidogo, kuwa na sisi tumebariki sasa uchimbaji na ujenzi wa hii nyumba kuendelea. Nikaambiwa watu wamechanga pale, watu wamechanga kwa makundi mbalimbali, wananchi mmechanga na makundi mengine yamechanga, mkurugenzi amechanga, lakini mkuu wa wilaya leo tumemsikia naye amechanga. Sasa kuna watu waliharibu mchezo kidogo pale. Mimi nimeona nayo sababu ya kuungana na wanakijiji wa Ngomai kwa kumchangia Dr. Peter. Ile dhamira yenu ya kumfanya hiyo nyumba yake ikamilike na apate utulivu akikaa pale iweze kutimia haraka. Kwa hiyo na mimi nitatoa simenti mifuko 50, lakini kuna mafundi wanahitaji kulipwa. Nitatoa shilingi milioni 1 kwa ajili ya mafundi. Lakini na ingekuwa tu hawajatoa wale wa rangi nyekundu, nimesikia wametoa pale Simba. Ngomai oye! Ingekuwa ni Yanga walitoa ningetoa milioni 2, lakini kwa sababu ni Simba natoa 1. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.